Basi moja kwa moja hadi katika sehemu ya 98 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, a Supernatural Voice, Voice of Africa. Namba yangu ya kibiashara, namba yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi TZ. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 98 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, a Supernatural Voice, ikisema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol. Alimwambia bado niko vibaya, sijisikii vizuri, milio ya risasi bado inanitesa kwenye kichwa changu, yani inazunguka muda wote. Wanachati, anamwambia naomba unisamee, najua yote yametokea kwa sababu yangu, kwa hiyo kumradhi, nahitaji msamaha wako Duygu.
Ulan Takacı.
Akaambia Takaji, Takaji,
Ulan Takacı.
yani huwezi kumfanya Duygu awe hivi.
Yaşatır
Duygu amekuwa katika hali mbaya kwa sababu yako Takaji, yani sikuachi babake. Alafu mwenye anajituliza, tulia pilot, tulia pilot, take it easy man, calm down, calm down.
Sakin olun. Sakin.
Basi tunakuja sehemu nyingine, ilikuwa ni Vedat amekuja kukutana na Takaji. Yaani amekuja na Takaji bila pilot kufahamu. Pilot anatamani ajue sana Takaji anapatikana wapi, lakini Vedat ameamua kupatana na Takaji ili jambo hili liishe. Wanapatana vipi? Tushuhudie hapa.
Erniko
Anaambia Vedat, hivi unajua kwa nini Erniko alimpenda sana pilot kuliko wewe?
Vedat. Hep kendisi gibi bir oğlu olsun.
Kwa sababu siku zote Erniko alikuwa anataka mtoto ambaye anafanana na yeye.
Şey vardı.
Lakini kitu ambacho hakupiga mahesabu ni kwamba ukiwa kama Erniko, manake hautaishi miaka mingi, lazima ufe.
Ak uzun Vedat. Sen
Lelo Vedat,
babana benzemediğini
wewe unaishi kwa sababu wewe haupo kama Erniko. Lakini huyu panya pilot atakufa mapema sana kwa sababu anaishi kama Erniko.
ölecek.
Onu bu işe
Alimwambia sitaki umuingize babangu katika issue hizi, niache kabisa.
da benim kardeşimdir.
Pilot ni kakangu.
Bak Takacı.
Sikiza Takaji, babangu aliweza kumchukua pilot, alimchukua akiwa na miaka 5 kutoka mtaani.
Babam pilot. Bana bile bilmiyor.
Alikuwa hata jina lake alijui.
Babam ona kendi,
Baba alimpa jina
yani benim soyadımı verdi.
na alinipa mimi jina pia, na akatufanya sisi kuwa brothers, yani kuwa kaka, na akatutengenezea sheria kwamba tufe kwa ajili ya kila mmoja, yani hakuna kuja kusalitiana.
Bizi kardeşimeyi vasiyet pilotun
Kwa hiyo kama pilot atakufa, elewa kwamba mimi sitaishi pia Takaji. Yani akifa pilot na mimi nakufa. Tatizo lilikuwa ni pesa. Kwa hiyo mimi nitafanya kila njia kufanya kile ambacho wewe unakitaka, ili mradi tuweze kusolve hii issue.
şeyi senin isteği her şey eskisi gibi olacak.
Kila kitu nataka kiwe kama mwanzo. Nitachukua bidhaa kutoka kwako kama kawaida, na pesa itakayopatikana
Sana ver.
Vedat, bundan böyle
nitakuwa ninaileta. Akamwambia Vedat, mambo hayawezi kuwa sawa kama mwanzoni, sababu mambo yameshaharibika.
sana iyilik yapmam hep söyle bana.
Labda uniambie una sababu gani ambayo mimi nikuamini mpaka nikupe mzigo tena wewe?
Artık son bulsun istiyorum.
Nataka huu mgogoro uweze kuisha, yaani ugomvi uishe kabisa.
Sen sandıklardan pek haz etmezsin. O yüzden
Najua huo huwapendi watu wasaliti, lakini nakwambia kwamba nitakulipa mzigo vizuri, ikiwezekana nusu ya kila mzigo itakuwa ambao nitakuwa ninauza, basi nitakuwa ninakupa wewe ili kulipa deni na faida yake juu, yani deni na riba.
sana karlı bir ödeyeceğim. Her
Anamwambia utafanya hivyo kwa kila,
Doğru duydun Takacı.
ndio,
Her partide.
kwa kila benchi moja, yani kwa kila lundo moja ambao nitakuwa ninauza nitafanya hivyo, lakini kwa sharti moja tu, inatakiwa pilot asijue chochote kile, lakini pilot usimshirikishe katika hili, yani dili hili tunafanya mimi na wewe, yani pilot asijue.
Bir şartım var. Pilota dokun.
Akaambia unanijua vizuri, lakini Vedat, mimi sipendi kupoteza mdu katika kazi yangu.
Hiç kimseyi etmek
Kwa hiyo nimekubaliana na mpango ambao ulioleta,
anlaştık.
Yalnız
lakini kwa sharti moja.
Pilot hatakiwi kufahamu kwamba tunafanya biashara hii mimi na wewe.
Olmayacak.
Yaani tunafanya inakuwa ni siri kati yetu.
İdare edeceğim.
Basi sawa, hamna shida. Mpango umekubaliwa, kwa hiyo ni wewe tu. Kisha Taka hajaliweza kuondoka na kumwacha Vedat akiwa amejiingiza tena kwenye biashara ya madawa ya kulevya, wakati kaka yake alikuwa ameshajitoa totally mazima. Hili ni jiji la Istanbul. Napendeza asubuhi saizi, ndege wanapita kuashiria kwamba ni asubuhi njema. Sevda moja kwa moja hadi katika chumba cha Ali. Bila kutoa sauti, alikuwa anajaribu kumwangalia kwa mbali. Alimfaidi kwa kumwangalia kwa mbali kwa muda mrefu sana. Then akaamua amuamshe kwa kumgusa, lakini kabla hajamgusa alipigwa roba hivyo. Ambia nini?
Uyanmak mı olur?
Wewe umeamka muda gani? Wewe ulikuwa umelala? Habari za asubuhi kwanza. Ambia kuwa makini. Habari za asubuhi.
Ses verseydin ya.
Angalau ungetoa sauti, usio unakuja kimya kimya hivi.
2 saattir uyandırmaya çalışıyorum.
Mimi nilikuwa najaribu kuamsha tu. Chai ipo tayari, twende ukanywe huko.
Kahvaltı.
Basi mwanadada mpenda pesa, Yuda wa kike huyo hapa.
Pakize teyzeciğim, al.
Ambia anti, habari yako. Huyu dada unayemwona hapa ni mbea, yani mbea wa mji.
Benim güzelim.
Kimpa habari haikae.
Yoksa evlen.
Anaambia Tukche, vipi umeolewa nini?
Evlen kız evlen. Ne yapacağım?
Anaambia we ni mzuri bwana, haiwezekani ukae peke yako.
Senin talibin de...
Una kila kitu ambacho kinavutia.
Ay nasıl evleneyim Pakize?
Akamwambia nitaolewaje bwana? Eti anti Pakise.
Biliyor musun? Almışlar beni.
Watu wananisema vibaya kweli mtaani hapa.
Niye?
Kwa nini?
Aylak bu şey yok.
Lakini mwalimu wale wanamwacha tu, anaishi na msichana wakati hata hajamuoa.
Bir erkek arkadaşımızı eve bırakınca...
Hata wamzungumzii, ila mimi wanazungumzia vibaya. Mwalimu Ali?
Canım.
Ah, acha bwana wewe. Mwalimu Ali hawezi kufanya hivyo.
Aa.
Anaaminika Mwalimu Ali.
Teyzeciğim.
Akaambia anti, nisikilize. Hii ni siri yangu kati yangu mimi na wewe.
Kapı...
Mimi ni jirani na Ali.
Neyse.
Usimwambie mtu lakini.
Pakize teyzeciğim.
Hii ni siri yetu, sawa? Usije kumwambia mtu. Mimi simwambii mtu. Na zipu nimefunga kwenye mdomo. Wewe niambie, wala usijali.
Sana güveniyorum.
Nakuamini lakini.
Bana oturmaya.
Niambie.
Hı?
Kwa hiyo alimwambia kwamba Ali anaishi na msichana ambaye hajamuoa.
Bak bakalım.
Amekuja kumwambia huyu mama makusudi. Huyu mama huwa hawezi kutunza siri hata siku moja. Shuhudia sasa balaa ambayo inaenda kutokea hapo mbele. Umeona mtu wa kwanza.
Kız gel.
Nurani, njoo njoo njoo.
Ne oldu?
Kaa hapa. Nikwambie, Mwalimu Ali tunamjua?
Hoca var.
Ndio, anaishi na msichana ndani. Mwambie kamuita mwingine. Yaani kila anayepita anaitwa anaambiwa. Huyu ndo mama ambaye hawezi kutunza siri hata kidogo.
Mahallede öyle bir meşhur.
Anaambia Yugal, mambo yanaanza kwenda sawa.
Yıldırım.
Kwa hiyo mipango ambayo tumepanga unaenda kama tulivyotaka. Ambia vizuri sana.
Nasıl olmuş?
Vipi, unajisikiaje?
Harika olmuş.
Ambia mashallah, msosi mtamu sana. Mara mlango uliweza kugongwa.
Kim bu?
Nani?
Göreceğiz.
Ngoja nikaangalie ndo nitajua. Alikuwa ni Mr. Kutbey. Mr. Kut,
Hayırdır?
nini shida?
Ne?
Ali vipi?
Değil mi?
Uko sawa? Hakuna tatizo lolote?
Sen kim?
Akaambia kuna kitu ambacho umegundua.
Sana bunu yapan adam
Akaambia tumejua mtu ambaye alikutumia ile video.
kimmiş?
Nani?
Takacı.
Akaambia Takaj. Mbona mchongo unavyogonganisha we?
Takacı mı?
Takaj. Sasa Takaj anataka nini kutoka kwangu?
Takacı benim. Seninle değil aslında.
Sio kwa ajili yako, kwa ajili yangu mimi.
Daha doğrusu teşkilatla.
Unajua na mgogoro naye mimi na kampuni nzima.
İstemiş.
Kwa hiyo amekuwa akikuchunguza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo anajua hata ile topic kuhusiana na kaka yako.
Dahil her sahte ceset konusu.
Kwa hiyo yeye ndiye ambaye alileta ile maiti ya uongo pia.
Aklı sıra beni
Na pia anajaribu wewe ili uniue mimi. Yaani anatengeneza njama ili wewe uweze kunichukia mimi.
sen seni
Na pia amekuja na mpango wa kumuua huyo mwanamke.
böyle yönlendirebiliyor bu adam Kurt Bey.
Hivi Kutbey, huyo mtu lini ameanza kucheza na wewe?
Tespit edilmiş
Amesema kuna traitor miongoni mwetu, kuna msaliti yupo miongoni mwetu.
doğru telefon.
Huyu Takaji ndiye ambaye anatumia simu, muda mwingine anatumia cipher kuwasiliana, kwa inakuwa ni ngumu sana kumkamata.
Başka bir dilde çözemediğim tamamen
Hata lugha ambazo anazotumia muda mwingine hazieleweki.
çözerim.
Naomba nitumie basi detail, nitazifuatilia.
Telefon.
Tuma katika simu ya Yudavad. Basi sawa, hamna shida. Najaribu kumchonganisha kati ya Takaji pamoja na Ali.
Başım.
Ni rafiki ambaye amekuja, lakini simu yangu inazima chaji.
Benimki de
Basi sawa, chukua ya kwangu utumie.
Tamam, sağ ol.
Basi vizuri. Basi kila anapotumia simu Sevda na pesa kumchunguza Ali kujua kwamba anawasiliana na nani. Alimpigia simu Yudavad. Ambia hello?
Hadi.
Yudavad. Vipi habari yako?
Bir de verdi.
Yudavad, sikiliza.
Hemen dükkanı kapatıp.
Naomba ufunge store na uje mara moja hapa nyumbani.
Hocam.
Sawa mwalimu, nakuja sasa hivi. Baada hapo alimpigia simu mtu mwingine tena.
Bir saat.
Hello.
Üsküdar'a
Ndani ya lisali moja nitakuwepo hapo. Tukutane katika ule mgahawa. Basi vizuri. Sevda alikuwa anasikiliza. Alipomaliza ile namba akaifuta. Kwa sababu anamjua Sevda. Sevda mbona Ali anakuja akawa anakimbia. Lakini Ali alihisi kitu. Alijua Sevda alikuwa anamsikiliza. Ameanza kumzoea sasa tafanyeje?
Kimle görüştün?
Ulikuwa unazungumza na nani?
Şimdi
Amekuwa anazungumza na rafiki.
Hı.
Ah, rafiki eh.
benim çıkmam lazım.
Na sehemu ambayo nataka niende, lakini nitarudi.
Ben gelirim, olur mu?
Ben de...
Wewe subiri, twende wote basi. Unaje twende wote huko?
Yok.
Akamwambia hapana.
Lazım.
Inatakiwa ujiandae kwa sababu jioni tuna mtoko.
Çıkacağız.
Nasıl yani?
Kweli? Kivipi yani? Mbona sijaelewa? Tunatoka wote au peke yangu? Akamwambia ndio, wote peke yako.
Sen de güzel hazırlanmanı.
Wewe jiandae.
Bu ne demek yani?
Unamaanisha nini?
Şimdi güzel değil miyim?
Kwani mimi sionekani niko vizuri? Akamwambia hapana, sijasema hivyo.
Yani ilk defa baş başa çık.
Unajua itakuwa ni mara ya kwanza kutoka ukiwa peke yako. Basi sawa.
O zaman hazırlanayım ben.
Tamam.
Basi mimi nitajiandaa. Akamwambia vizuri.
Yalnız hazırlanmam birazcık uzun sürebilir.
Akaambia nitajiandaa haraka haraka, haitachukua muda mrefu sana. Akaambia usijali, wewe jiandae tu. Simu yako hii.
Telefon.
Sorun...
Akaambia unaweza ukaitumia tu kama una shida nayo bado. Yako si haina chaji?
Kimi?
Akaambia hapana, nitaichaji kwenye gari.
Tamam.
Basi sawa.
Görüşürüz.
Tutaonana baadaye basi. Basi Yudavad pia alikuwa amefika.
Bir daha verdi. Benim var.
Yudavad, kuna biashara ambayo naenda kuifanya.
Dışarı çıkmam lazım. Olur mu?
Nimekuita hapa ili ubaki hapa.
Ve oyalamak için özledim.
Mzugezuge Sevda.
Oynuyor zaten.
Nimemwambia jiandae ili kumzuga tu, lakini msubirie mpaka mimi nitakaporudi ili asiweze kutoka.
Kimseyi içeri bırakma. Sen de bir yere.
Usimwache mtu aingie ndani wala Sevda asitoke hapa. Tumeelewana?
Giriş çıkış.
Basi sawa mwalimu, nimekuelewa.
Verme, haberin olsun.
Simu yako ninayo mimi. Poa, hamna shida. Then baada ya hapo Ali aliweza kuondoka. Kwa mbali tunamuona Ezgi anakuja. Na Yudavad akimwonaga Ezgi anavurugwa kweli kweli. Mtoto anakuja na nesa nesa. Ana danki danki. Yudavad kasimama anamwangalia tu. Sijui kama atavumilia.
Ezgi.
Hebu Ezgi anaondoka. Ezgi anaondoka jamani, Ezgi anaondoka.
Sevda.
Funga kengele Sevda. Sevda, fungua mlango wa Sevda. Na Sevda, mwalimu alisema nibaki hapa nikulinde, lakini alisema kwamba amekuzuga unajiandaa andaa, lakini hamuendi kokote kule.
Sevda abla. Hocam sen söylemiş. Ama benim işim çıktı.
Lakini hapa inabidi nisiondoke.
Yapmam lazım.
Lakini mimi namwahi Ezgi anaondoka.
Sen bir yere çıkma.
Kwa hiyo usiende kokote kule. Sasa hivi narudi hapa, sawa?
Ben
Tamam da buradayım ben.
Sawa, nenda Yudavad. Nenda.
Tamam dedim.
Yaani amemwaga siri zote. Kumbe Ali ananizuga eh. Huyu anaenda wapi? Naenda kukutana na nani? Aha.
Bakalım kim?
Ikabidi angalie namba ambayo amewasiliana naye. Angalia namba, nasema namba amefuta. Sasa huyu namfuata huko huko mpaka nijue mbivu na mbichi, nijue nini kinachoendelea. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 98 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri, na ikiwa sauti the Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Basi moja kwa moja twende hadi katika sehemu ya 99, yani 99 ya Love and Secret.